Hello, habari ndugu mfuatiliaji wa channel hii ya Shayia TV. Leo tena tumekutana katika kupeana elimu mbalimbali, na leo nataka nikuelekeze njia rahisi kabisa ya kuangalia matokeo ya Standard 4, yani matokeo ya darasa la 4. Yani njia hii ni rahisi sana, na njia hii nakushauri unaitumia kwenye simu yako au kupitia kompyuta yako. Moja kwa moja utaenda kwenye application hii hapa ya Chrome au tunaita Google Chrome. Ni hii hapa. Utakliki application hiyo ukiwa umewasha data za simu yako. Kisha itakuja sehemu kama hii, kisha utaandika hapa, utakliki sehemu hii hapa. Baada ya hapa utaandika maneno yafuatayo sehemu hii. Angalia jinsi mimi nilivyoandika, yaani andika hivi hivi matokeo ya darasa la 4, alafu nakumbusha ongeza na neno NECTA hapo mbele. Kwa sababu ya kuandika hivyo ni ili website sahihi ifunguke, yaani website ya NECTA. Baada ya hapa unaweza ukakliki sehemu hii hapa, sehemu niliyonyoshea mshale, au hapa, au hapa ili kufungua website hiyo. Baada ya hapa, bila shaka moja kwa moja itafunguka website ya NECTA. Kisha bila shaka unaziona hizo kodi hapo zinaonyesha kabisa moja kwa moja ni matokeo ya darasa la 4. Baada ya hapo utakliki sehemu hiyo hiyo yenye maneno ya blue hapo, sehemu niliyonyoshea mshale, au hapa sawa tu. Baada ya hapa moja kwa moja matokeo ya miaka tofauti tofauti itaonekana kama hivi. Bila shaka unaona hapa ni mwaka jinsi unavyoonekana. Ukiendelea kushuka chini kuna 2023, 22. Kwa hiyo jinsi mtavyoendelea kushuka chini miaka tofauti tofauti inaonekana. Sasa ngoja sisi tuangalie matokeo ya mwaka huu hapa jinsi unavyoonekana. Sasa wewe usipate shida, utakliki tu sehemu hii hapa yenye rangi ya kijani, na maanisha maandishi ya rangi ya kijani, ili kufungua matokeo ya mwaka husika. Ila unaweza ukafungua mwaka wowote. Kwa jinsi miaka inavyozidi kwenda juu, maana yake hata mwaka 2025 utaonekana hapo juu. Kwa hiyo utaingia kwenye website hii, matokeo yakishatoka utayaona tu kupitia website hii. Baada ya kukliki sehemu hii hapa, kuna sehemu imeonekana sehemu ya mikoa tofauti tofauti. Sasa wewe utaangalia, unataka kuangalia matokeo ya mkoa fulani. Sasa ngoja sisi tuchagua labda mkoa huu hapa. Baada ya kukliki mkoa hapo, zitakuja wilaya za mkoa huo. Bila shaka jinsi zinavyoonekana ni hapa. Sasa ngoja labda tuchague wilaya hii hapa ili tuweze kuangalia matokeo yake. Baada ya kukliki wilaya, zitakuja shule za wilaya hiyo kama jinsi zinavyoonekana hapa, na maneno kabisa inaonyesha hizi ni shule za halmashauri hapa. Utafungua sasa. Sisi labda tutaka tuangalie matokeo ya shule hii hapa kama jinsi inavyoonekana. Matokeo ya shule hiyo ndo kama jinsi inavyoonekana hapa. Sasa hapo utaangalia labda shule hiyo wamefaulu wanafunzi wangapi, wamerudia wangapi, ambao hawajafanya mtihani wangapi, na mwanafunzi husika ambaye unataka kumwangalia utamwangalia humu. Humu. Haya ndo matokeo ya wanafunzi. Utashuka chini mpaka huku chini, labda utaangalia shule hiyo imekuwa ya ngapi kimkoa, kiwilaya mpaka kitanzania nzima. Namaanisha Kwa nchi nzima, kama hapa sehemu hii hapa. Kwa hiyo utaona kama hivyo. I say leo nilikuwa nakuonyesha njia rahisi kabisa mkato wa kuangalia matokeo ya darasa la nne, na njia hii ndio sahihi kabisa kwa sababu unatumia website ya NECTA, kwa sababu NECTA ndo wanatoa matokeo ya darasa la nne na matokeo ya labda form 4 na matokeo ya kidato cha pili na kadhalika. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi na njia sahihi. Ili usiwe unapitwa na taarifa hizi, gusa neno subscribe lipo chini tu ya video hii unayoangalia, na kutakia siku njema.